J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Tafsiri yake ni kwamba mabadiliko aliyofanya Pep Guardiola Juma Mgunda yamefanya kazi kwa 100% na sasa Simba imesimama katika mstari wake. Hii ndio Simba wana Simba wanaoitaka. Hii ndio Simba wana Simba tunaojua, na hii ndio Simba ambayo inatupa raha vibaya mno. Azam FC amekuja kichwa kichwa, tumemgonga goli tatu, haamini macho yake. Na hizi ni salamu kwa yoyote ambaye anakuja mbele yetu, tutaendelea kuwafanya vibaya. Simba imeshika hatamu, Simba imeshika moto. Yani tunatamani wale wote ambao tumecheza nao, pengine kama kuna nafasi ya kurudiana nao muda huu, Simba Sports Club tuko tayari. Simba hii kama tunapewa Al Ahly hii leo turudiane nao robo fainali ya ligi mabingwa Afrika, Al Ahly anakufa nyumbani na ugenini, ndugu zangu, hilo wala halina mashaka hata kidogo. Hawezi kukukosa Chasambi, hawezi kukukosa Karabaka, hawezi kukukosa Barua. Goma ikiwa ngumu atafunga hata Duchu, lakini nimeiona kazi ya Fred hii leo, hajafunga bao, lakini tazama namna ambavyo alikuwa anawapelekea moto mabeki wa Azam FC, namna ambavyo alikuwa anawacontain, inakuja mali anaishusha, anaiweka chini, anaondoka. Goli la tatu ilikuwa ni goli lake, lakini imegonga posti, anakuja Duchu anapigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza. Tutajua tunazika hapa hapa Taifa ama nakwenda kuzika Mbande. Kimsingi ni kwamba Simba Sports Club sasa iko sawasawa na yeyote anayetaka aje.
Kile ulichokuwa unakisema kuhusiana na Fred funga funga ndio hichi ulichokuwa unakimaanisha.
Fred sasa watu wataanza kumwelewa. Fred ni mshambuliaji wa kisasa sana, a very modern striker. Fred ana kila kitu. Tazama, anachukua mali katikati ya uwanja, anaondoka nayo mpaka anafika kwenye boksi la mpinzani, anafanya maamuzi sahihi. Fred Michael anavyozidi kupata game time, muda wa kucheza, anavyozidi kuzoea Fred Michael funga funga, anavyozidi kuzoea mazingira na wenzake, Fred Michael funga funga atafanya balaa kubwa sana. Sasa huyu Fred msimu huu mnaweza msimfaidi sana Fred, lakini msimu ujao kuanzia, Mwenyezi Mungu atujalie tu tufike salama msimu ujao, isiwe kiama, kwa sababu kiama anasema kipo karibu. Msimu ujao ligi ianze, Fred Michael funga funga yani zile zama za Meddie Kagere ama zile zama za Captain John Bocco, yani unakwenda uwanjani ukiwa na uhakika kwamba leo mshambuliaji wangu lazima atafunga, basi zama zimerudi tena kwa Fred Michael funga funga. Kazi yake imeiona. Kama kuna watu hawatalala yani watalala wanaumwa viungo vyao vyote, basi ni mabeki wa katikati wa Azam, kawafanya vibaya mno Fred Michael funga funga. Swali jingine
Bwana, kwenye nafasi ya pili sasa, mshawasha taa ya kijani kwamba mpishwe.
Ya bado alama moja na safari sisi bado inaendelea, tunaitafuta nafasi ya kwanza. Usigune, tunaitafuta nafasi ya kwanza. Kiguna manake uniamini, tunaitafuta nafasi ya kwanza, na kwa mujibu wa gap lililopo nafasi bado tunayo. Kwa hiyo sisi hatutafuti nafasi ya pili, sisi Simba Sports Club tunatafuta, hao ndio wanakuja saizi, mtawapa matili.
Ndio.
Sisi tunaitafuta nafasi ya kwanza. Ikitokea tumekwama kiushindani, tukiangukia nafasi ya pili, basi hakuna mashaka. Lakini target yetu leo hii nazungumza, target yetu Simba ni kuitafuta nafasi ya kwanza, na biidhnillah, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa mabadiliko ambayo vijana wetu wanayo hivi sasa, nafasi ya kwanza tunaiona inanukia nukia. Na sisi Simba hatukati tamaa mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu vijana wa kutupigania tunao. Na nilisema Simba itapiganiwa na wenye moyo wa Simba. Moyo wa Simba ni wale watu wasiokata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Ndio hawa watu ambao wanaona hivi sasa, katika nyakati ambazo watu wametukatia tamaa, watu hawatuamini tena.
Simba ananyanyuka, anaanza kushinda kila mchezo wake. Kwa hiyo Simba sasa tunaelekea kuitafuta nafasi. Ikishindikana mipango ya Mungu tukaangukia nafasi ya pili, lakini tunachokihitaji ni uhakika wa Simba kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Hii timu ni kubwa sana dada, timu kubwa vibaya mno. Kushiriki kombe la shirikisho ni kujidhulumu nafsi zetu, ni kuidhulumu Simba yenyewe, na hatuko tayari kwa namna yoyote ile kuona tunajidhulumu kwa kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaendelea kushinda mechi zetu, gap bado pointi 1. Tunaendelea kushinda mechi zetu ili kuwa na uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi niwaambie Azam FC pale Mwanza walinusurika, walinusuriwa pale Mwanza. Kama sio kunusuriwa, Azam tungemgonga Mwanza vizuri tu. Walinusuriwa, wewe zingatia neno walinusuriwa.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.